Ndugu mwenyekiti wa muda aliyechaguliwa kwa ajili ya shughuli yetu hii ya uchaguzi, waheshimiwa wasimamizi wetu, ndugu watendaji na ndugu wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu wagombea wenzangu wa ngazi ya wenyeviti na zile ngazi nyingine za ujumbe, mimi mwenyewe kwanza naomba nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana na tukamaliza shughuli zetu hii kwa salama na amani. Lakini nataka niwashukuru shukrani ya pekee wasimamizi wetu wa uchaguzi. Nawashukuru sana, mmefanya kazi yenu kama ilivyotaka Chama cha Mapinduzi. Kama kuna madogo madogo mliyaona, basi hayo ya kibinadamu, lakini si ya makusudi. Naamini kwamba mmekuja salama na mkarudi salama. Lakini nishukuru mwenyekiti wa muda. Mimi nikasema yule mama atakuja kataa kuondoka pale, maanake naona kwa mambo anayoendesha wanachama wameridhika. Lakini nikasema kumbe ni mkuu wa mkoa na ofisi nyingine. Mama, nakushukuru sana, nakushukuru na Mwenyezi Mungu inshallah atakusaidia. Nawashukuru wagombea wenzangu wawili. Mgombea mmoja jana tulikutana pale ofisini asubuhi, huyo alipata nafasi ya mwisho hapa, tukasalimiana, halafu kaambia ndugu yangu nakuomba kura. Basi na yeye akaniambia basi na mimi mzee nakuomba kura. Sasa hiyo ni dalili ya uaminifu na ni dalili ya makubaliano. Tulikuwa hatuna ugomvi baina ya mimi na yeye. Mgombea pili alikuwa mjumbe wangu wa neki. Tulikuwa tunatoka hapa tunakwenda Dodoma pamoja, na kikao cha juzi tulichokwenda kwa kupitisha haya majina tulikuwa pamoja, baadaye tukarudi. Hatuna utata, hatuna tatizo. Licha ya hapo nyuma huko tulikuwa karibu sana na tumesaidiana mengi. Sasa huu ni utashi wa kisiasa. Mimi namwahidi kwamba niko pamoja na yeye na mkoa wetu utakuwa salama kabisa. Na hayo yaliyojitokeza kwa wale watu watano wasema ni bashrafu ya kisiasa, ya kusema hili ya kusema hili, lakini baada ya mchezo kumalizika na basharafu nayo kumalizika. Kwa hivyo mgeni rasmi pamoja na msimamizi, na kuhakikishia mkoa wetu utakuwa salama kabisa na utatengeneza taratibu zetu za chama, wanachama wetu waneemeke na chama chenyewe kibibike, na tukifika 2025 basi tuweze kushinda vizuri kwa kukamata dola. Msinipe, kwani tuna mila zetu sie Waswahili ukipenda, huwa na uganga wa ndugu. Ndugu kwa jumla huwa na uganga wa kupoza mambo yao. Sasa mmoja huwa ni mwele akaimba pale utangani. Sasa kawaida ya mwele, wakati mteja kule mtaalamu akitoa nyimbo, yeye haitikii wala hasemi. Kazi yake ni kusikiliza wale wanaoimba, yeye kazi yake kutikisa kichwa, ndio atambua huyu mtu mzima keshamjia. Sasa na mie leo niko utangani, na mtu utangani hasemi wala hacheki wala haimbi. Nikitaka kataa, lakini kwa bahati katika taratibu za kimsingi kwa upande wa chama. Sasa nataka niwaambie kwamba mizuka tule tukimtafuta kishapatika. Sasa wote wawele wenzangu tumsaidie ili aweze kufanya kazi zake vizuri. Nataka nishukuru wajumbe walioteuliwa na kuchaguliwa na kikao hiki kwa upande wa jumla halmashauri ya taifa. Ni watu wachapakazi, wazuri, werevu na wenye kujua mambo.
Naamini kabisa mkoa wetu utaleta mabadiliko ya haraka sana ukilinganisha na wajumbe waliopatikana. Baada ya maelezo haya, nataka nitamke rasmi kikao chetu hichi cha leo cha mkutano mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba na kifunga ili tuweze kwenda tukafanye shughuli nyinginezo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.